Kama haujaangalia episodi zilizopita za filamu hii, tafadhali angalia kwanza hizo ndio uendelee na filamu yetu. Sasa muda ule Yang Woo akawa amempata mtu ambaye alikutana na babu yake Kang San kabla ya kifo chake. Na huyu bwana ndiye mtu pekee aliyeona mauaji aliyoyafanya bwana chairman. Yaani mauaji ya kwanza ya wazazi wa Hejo pamoja na wazazi wa Kang San pamoja na babu yake Kang San. Mshikaji ameona kila kitu. Sasa Jang Woo kwa sababu yeye alikuwa ni mwendesha mashtaka na yupo kisheria, akawa amemuomba yule bwana aje attend press conference ambayo atakuja kuongea ukweli wote kuhusu mambo aliyoyafanya bwana chairman. Lakini hizi kesi zote zimetokea miaka 27 iliyopita. So kulikuwa kuna mambo mengi magumu kwenye hizi kesi kwa sababu ni muda mrefu sana na hizi kesi zilishindikana sana kipindi hicho. Sasa lengo lake na yeye ni kumharibia chairman kwa sababu amekuwa akiharibu maisha ya watu wengi sana. Sasa muda mfupi baadaye bwana chairman akawa amejua kile ambacho Yang Woo alikuwa amekiplan bwana. Sasa akawa amemwambia Changai kama kawaida kwamba naomba uende ukadili na hili jambo haraka iwezekanavyo. Na chairman ikabidi amwambie ukweli bwana kwamba ile tape, yani ule mkanda uliochukuliwa kwa wazazi wa Heju mwaka ule ulikuwa una location ya sehemu ya siri ambako mafuta yamepatikana, lakini watu wote walikuwa hawajui, bali ni babake Heju tu na baadhi ya watu wachache. Na akasema kwamba miaka yote hii nimekuwa nikifanya research ya mashine nzuri na bora ya kuweza kuchimba mafuta bila kikomo ili niwe kampuni ya kwanza na kubwa zaidi duniani kote. Akamwambia pia mimi pia ninajihusisha na mambo ya siri sana ya serikali, yaani mambo ya usalama wa taifa. Ndo pointi yake hiyo. Sasa akawa anaogopa kwamba mambo yake maovu aliyoyafanya yakijulikana, yakitangazwa, basi itakuwa ni shida kwa sababu yeye ni mfanyakazi wa serikali. Ni kwa pointi hiyo hapo, ni kama usalama wa taifa. So itakuwa ni issue ya kitaifa hiyo. Anasema hata kama hayo mambo yalifanyika miaka 27 iliyopita, lakini bado nitapewa adhabu tu kwa sababu usalama wa taifa hawana salia mtume bro. Sasa akamwambia Changai kwamba naomba mtafute yule mfanyakazi wangu wa zamani na umzuie asiende kwenye ile press conference haraka iwezekanavyo. Sasa ili kuhakikisha usalama, Yang Woo akaenda kumfuata housekeeper, yani baba yake na Changai bwana. Akamwambia kwamba tafadhali naomba uongee ukweli wote kwa yale yote yaliyotokea, Na wewe umekuwa ni mtumwa mbele ya bwana chairman kwa miaka mingi sana na hauchoki kutumikishwa. Sasa kesho kuna press conference, uje uongee ukweli. Jamaa akakubali haraka bwana. Hejo na yeye kama ndo victim mkuu hapa, ikabidi naye attend ile conference. Na muda huo sasa akawa anaongea pale mbele za ndugu zake kwamba watu wote watajua kwamba yeye ni mtoto wa mke wa chairman. Na aliogopa sana Heju kwamba familia yake sasa haitoweza kupokea ile shock, yani familia yake hii hapa hii, achana na ile ya kule, hii hapa hii. Umeona? Sasa akaamua kuongea nao mapema, kuwaambia nini kitakachotokea kwenye hiyo press conference. Kwa miaka yote hii huyu mama yake wa kambo na kaka yake walimtesa sana huyu binti sana. Sasa kaka yake akaongea kwamba kwa hasira, akifikiria mambo mengi kwamba huyu binti amewasaidia sana, kabidi tu sasa amwambie kwamba we nenda, ondoka kabisa uende kwenu. Akamwambia nenda, nenda kaenjoy maisha. Lakini anaongea kwa hasira na maumivu mengi sana. Sasa Eju alikuwa anawaelewa kabisa mama yake wa kambo pamoja na kaka yake kwa sababu wanajua yeye ameteseka sana na wao pale na hawakutaka endelee kuteseka. Wakati wake wa kuteseka umefanyaje? Umekwisha bro. Lakini yeye hakuweza kukubali kuwatelekeza familia yake. Unajua binti alikuwa ni binti mzuri sana. Bwana we, siku ikawa imefika ya press conference. Lakini watu wakawa wako pale wakawa wanasubiri, lakini wale mashahidi wawili wakawa hawaji bwana. Yule aliye witness mauaji yote, lakini pia na baba yake Changai, yani bwana housekeeper, na yeye akawa haonekani tena. Sasa kumbe bwana housekeeper alikuwa amemwambia kijana wake kwamba Jang Woo ameitisha press conference na yeye inabidi afanyeje, aende akaongea ukweli, yani 50 for 30. Mtoto wake akamzuia kata kata, akamwambia baba, usiende tafadhali, ukienda huko utafanya ugomvi wetu na chairman uwe mkubwa sana, atajua tumemsaliti, tafadhali naomba usiende. Sasa kama atakuwa amefanya hivyo, maana yake atakuwa amemsaliti bwana chairman, na chairman hatowasamea hao, na imani aliyokuwa nayo bwana chairman kwao sasa hivi itakuwa imeishia hapo, itakuwa ni shughuli, yani ni vita, ni vita mura bwana. Kumbe chairman naye akawa ameandaa press conference yake bwana. Sasa baba yake Shanghai naye akawa ameenda kwenye press conference ya bwana chairman, na yule mwingine yule naye akawa ametishiwa na chairman, akawa amepigwa hadi kupigwa bro. So jamaa ikabidi naye akubali kuja kwa bwana chairman na kuongea ukweli kwamba Chairman yuko sahihi na yuko poa sana kwenye maisha yake yote. Sasa bwana chairman akasimama na kudanganya bwana, akamwaccuse, yani akamsema kwamba Yang Woo amekuwa akimfuatilia sana, amemsingizia mambo mengi ambayo yeye hajawahi kuyafanya maisha yake yote, na bado anaendelea kumfuatilia kwenye maisha yake. Anatishia uhai wake. Mzee muuni huyu jamani. Sasa matokeo ya pale ni kwamba Yang Woo akawa amekosa nguvu kabisa. Hakuweza hata kidogo kumshusha tena chairman. Kila alichokifanya chairman kikawa kama ndo signature ya chairman kuwa mwema zaidi na kuonekana msafi. Yani akawa amejisafisha kwelikweli yani. Ingawa alikuwa na tope na kila kitu, lakini mzee akajisafisha mbaya yani. Sasa baada ya hiyo issue iliyofanyika, basi chairman akawa amefurahi sana. Amemfurahia sana Changai kijana wake kwa kile alichomfanyia. Yani Changai alitumia akili nyingi sana according to bwana chairman. Sasa hawakujua kwamba Hejo pamoja na Kingson walikuwa wana smart move, walifanya smart move, yani walikuwa wamefikiria mbele yao yani. Kumbe bwana waliamua kufanya ya kwao na wao bro. Akati upande wa pili wanasherekea ushindi wao, secretary akawa amekimbia akumwambia boss, boss, tafadhali hebu angalia TV sasa hivi hapa, kuna kitu sikielewi. Sasa bwana chairman baada ya kuona taarifa pale akawa amebadilisha kabisa sura yake. Kwenye TV kulikuwa kunaonyesha sini moja ambayo chairman akiwa ameshika briefcase lake ameingia kwenye chumba cha hoteli na kuanza kumtandika yule witness, yani yule shahidi ambaye itakiwa akaongea kwenye press conference ya bwana Jang Woo. Sasa upande wa pili Jang Woo ambaye alionekana kwamba ndo mbaya anamfuatilia bwana chairman akaanza kutabasamu na kufurahia kwamba matunda ya kazi yake yanakaribia kuiva yani. Akawashukuru sana Kingson na Heju kwamba aisee, mmefanya kazi ambayo sikutegemea. Kwa sababu Kingson na Heju walijua kwamba chairman kwenda kufanya nini. Lakini sasa muda fulani hivi Kingson pamoja na Yang Woo walikuwa pamoja, na walivyoachana Kingson akawa amemuona mtu kwa siri alikuwa anawafuatilia bwana. Kumbe huyo mtu ndiye alikuwa anawasikiliza na kuwatrack kila kitu. Akawa amejua kabisa kwamba watakuwa wanamfuatilia yule shahidi bwana. Sasa Heju akapretend kuwa kama mfanyakazi wa hoteli, akawa amevaa mawigi, amepiga makeup, amejibadilisha kweli kweli. So akaingia kwa siri kwenye chumba cha witness na kukifungia kamera juu kule ambayo imefichwa bwana. Sasa muda huo chairman akawa amefika kwenye chumba cha huyu witness na kuanza kumtisha na kumpiga na vitu kama hivyo. Kila kitu kikawa kimerekodiwa na ile kamera ya binti yetu mpendwa. Sasa kwa evidence hizo chairman bwana akawa hana nguvu tena. Akakimbia moja kwa moja kufika kituo cha polisi kwenda kutoa statement zake yeye kujitetea kama kawaida. Lakini muda huo Heju akawa ametokea kutoka mle ndani. Akawa amekutana uso kwa sura na bwana chairman. Akamwambia chairman mambo, hehehe. Akamcheka alafu akabadilika ghafla bwana. Akamwambia kwamba ni nini mipango yako kwa kufanya mambo mabaya ambayo umekuwa ukiyafanya? Sitokuja kukusamehe maisha yangu yote. Umeua baba zangu wawili, umemuua baba yangu mzazi na baba yangu aliyenilea mbwa wewe. Lakini umemfanya mama yangu mzazi akutumikie nyumbani kwako kwa miaka yote kama mtumwa wako, kwa kusingizia unamuoa mama yangu. Na ninakwambia utalipa kila kitu ulichokifanya kwa uzito ule ule. Sasa baadaye tunamwona bwana chairman akawa amechukuliwa na kuwekwa kwenye chumba cha mahojiano sasa. Sasa akaendelea kuinsist kwamba mimi sijafanya chochote, mimi sio mbaya kama mnavyosema mimi ni mbaya, hapana. Akana goma huyu mzee, sura kavu kabisa bro. Lakini bwana Yang Woo alikuwa hana wasiwasi kwa sababu alikuwa anajua nini anachokifanya pale bwana. Muda huo akamuingiza ndani yule shahidi. Oya babu, sura ikambadilika, kijasho chembamba kikaanza kumtoka, chairman hana pozi tena. Na yule jamaa akaanza kuongea pale kwamba nilitishiwa sana na bwana chairman. Sasa chairman aliposikia hayo akasema oho, mbege imeingia nzi, mambo yameharibika. Eti yuko ndani kituoni, kituo cha polisi, mzee akainuka na kutaka kuanza kukimbia bro. Kama sio uboya ni nini? Sasa walivyomkamata akajifanya kwamba ghafla amezilai bwana, ameanguka chini pale nini. Sasa walivyoona maigizo ya bwana chairman, Yang Woo akatabasamu kwa dharau yani ile. Baadaye wakamchukua chairman na kumweka hospitalini. Huko hospitalini kule kama bosi mpuzi huyo. Sasa akamwambia Changai kwamba kipindi hiki hakikisha Heju hafanyi research yoyote na kutengeneza mashine nzuri ambayo wataitumia kwa ajili ya kwenda kuchimba mafuta. Lakini usijali chochote kuhusu mambo yangu ya kisiasa na usalama wa taifa. This time jambo la msingi zaidi kwetu sisi Ni kupambania kuwaharibia zaidi wale na kuleta kwetu. Lakini muda huo kumbe mdogo wake Nha, yule mtoto wake wa kiume na chairman, akawa yuko pale bwana, anasikia kila kitu ambayo baba yake anayaongea. Sasa dogo alivyosikia baba yake pia amelazwa na nini, akawa amefurahi kweli. Kumbuka udogo kichwa chake na chenyewe kilikuwa hakijatulia tulia bwana. Sasa kwa sababu baba yake hayupo karibu na kampuni, dogo akasema ninataka kuuza share zangu zote za kampuni. Lakini ghafla akaambiwa kwamba mbona share zako hazipo mdogo wangu, share zako zote zimepewa Heju. Heju ndiye anayemiliki share zako sasa hivi, na aliyempa hizo share Heju ni mama yako wa kambo. Oya, huyu dogo alivyosikia yale maneno alimaindi mbaya. Kumbuka alikuwa mpendi huyu mama, akamfuata na kwenda kumletea dharau bwana. Lakini this time around mama alikuwa acheki na wowote, akamwangalia kwa dharau kijana akasema, mbona mama amebadilika huyu, wakati alikuwa ananiheshimu. Sasa dogo akaondoka bwana, akiwa na hasira kinyama. Akaamua kuondoka na kwenda kukutana na Heju. Alipokutana na Heju akaanza kumforce kwa hasira na dharau kwamba naomba unirudishie share zangu, mpuuzi wewe. We maskini unataka kuja kutuibia share sisi. Heju naye alikuwa acheki na wowote this time. Amebadilika na yeye bro. Kila kitu kimebadilika kwenye haya maisha sasa hivi. Akamwambia nitakupasua mbwa wewe. Jamaa akasema, hey, mbwa tena? Mbona huku ndo pachungu zaidi ya kule. Akageuka bro na kuanza kuondoka pale, kwa sababu Heju alikuwa ndiye akamatiki zaidi. Sasa jamaa akaamua kulipa kisasi bwana. Ile jioni akaingia ofisini kwa Heju na alitaka kuiba dokumenti zote ambazo Heju amekuwa akidesign. Kumbuka Heju aliondoka kule kwenye kampuni yao, na wao Heju pamoja na bwana Kangsan wakawa wanafanyia kazi kwenye sehemu yao huko. Sasa kijana alivyoenda mle ndani kutafuta document, kulikuwa kuna giza sana, na hilo giza alikuwa hawezi kuona chochote. Ikabidi awashe kiberiti, alikuwa na kiberiti chake cha sigara pale bwana. Sasa akakiwasha, bahati mbaya kiberiti kikawaka na kuanguka bwana kwenye makaratasi kule, kikashika moto bro. Moto ukawa mkubwa, akawa hawezi tena kuuzuia, akaanza kukimbia bwana. Sasa muda huo Heju akawa amemuona jamaa anakimbia na moto unawaka ofisini kwake. Heju akakimbia kwenda ofisini kwake. Kulikuwa kuna document za muhimu sana ambazo zingeungua ingekuwa ni shida sana kwake. Bro, hakufikiria mara mbili, hakuona ule moto kwamba ni mwingi. Yeye alichokiwaza ni document tu. Bro, wakati anaendelea kutafuta document zake kuzichukua, ule moshi, kumbuka hewa hamna mle ndani, ukamfanya ashindwe kupumua vizuri, ikawa akazimia pale bwana. Lakini muda huo katika hali hii mbaya ngumu, King San akawa ametokea pale bwana. Malaika wetu huyu kila dakika huwa anatokea. Wanatuchezea hawa, lakini akaenda bwana na kumuokoa. Hakufikiria na yeye hata mara moja kudadeka, akaingia mle ndani moja kwa moja na kwenda kumuokoa Heju. Kwa bahati nzuri Heju aliungua kidogo tu kwenye mkono mmoja na alikuwa yuko sawa kabisa. Na King San alikuwa na wasiwasi kwamba Heju afya yake haitokuwa nzuri sana kwa sababu ame spend some minutes mle ndani ya moto. Akaambia kwamba afanyiwe check up na madaktari wakamwambia kwamba majibu yanaonyesha kwamba blood sugar yake level zake ziko za juu kabisa. Sasa ikabidi aripoti hiyo haraka sana kwa mke wa chairman. Na muda huo mke wa chairman hakufikiria mara mbili. Na bi mkubwa alijua kwamba sio issue serious sana, unajua. Lakini alipofika pale na kukutana na daktari, akajua kwamba oh, mbona kama hii issue iko serious sasa. Sasa wakati anapewa yale majibu alishangaa kwa sababu hata bwana chairman, yule daktari alikuwa anamtibu chairman, alimwambia hivyo hivyo kwamba chairman na yeye sukari imepanda sana, yani hiyo level of sugar ikawa iko juu sana. Lakini sasa hivi naye binti yake huko. So doctor akamwambia kwamba hayo mambo huwa yanatoka kwenye generation na generation. Yani kama ni issue ya ambayo iko kwenye genes, maana yake yanahama kwenye familia yenu. Kwa sababu kumbuka yule ni mdogo wa mume wake na mama yake na nani na binti yetu bwana, huyo chairman. So hilo jambo ni la kifamilia, magonjwa ya kifamilia. Sasa hayo maneno ya daktari yalimshtua sana mama yake na binti yetu bwana, yani mke wa chairman. Akakimbia kwenda chooni bwana ili aweze kuficha emotions zake bwana. Sasa at this moment akaanza kukumbuka yaliyotokea miaka ile ya nyuma. Na hapo sasa tunaambiwa kwamba kipindi hicho wakiwa wadogo sana, akiwa vijana, kumbe huyu mama alikuwa ni girlfriend wa bwana chairman bwana. Hii, oya. Kumbe mama alikuwa girlfriend wa bwana chairman mzee. Sasa akawa ameachana naye at the same time. Baada ya kuachana, bwana chairman akaja akambaka huyu bi mkubwa. Na hiyo issue ya kubakwa bakwa bi mkubwa, bwana Yang Woo ndiye aliyeona, kwa sababu Yang Woo alikuwa ametoka jeshini na anarudi nyumbani for the first time baada ya muda mrefu. Akamkuta kaka yake akila mzigo kwa nani? Kwa huyu mwanamke akimbaka bwana. Pindi amembaka, huyu mama alikuwa ameshaolewa tayari na nani? Na baba yake binti yetu. Sasa akawa anaongea na Yang Woo. Kipindi hicho sasa anamwambia Yang Woo, anavyojisikia, na akamwambia Yang Wu, nimebakwa na ninatamani sasa niachane hata na mume wangu kwa sababu hili jambo linaniumiza sana na I feel guilty ndani yangu yani. Sasa baada ya kumalizana na Yang Wu, yani mama mtu ikabidi aende kumwambia mumewe bwana dokta, baba yake na binti yetu alikuwa ni daktari. Na huyu jamaa akamsamehe mkewe kwa sababu mkewe hakufanya vile kwa kupenda na hakutaka kabisa kumpoteza mkewe kwa sababu alimpenda sana mkewe mzee. Sasa akaendelea maisha na bwana dokta, na sasa muda mchache baadaye akaja kuonekana kwamba ni mjamzito, akaja akamzaa mtoto wa kike. Nani huyu mtoto? Heju. Kusema ukweli, kumbe huyu mama alikuwa anajua kwamba huyu mtoto alikuwa ni mtoto wa chairman. Hii oya story. Hey. Lakini sasa hakumwambia dokta, yani mumewe, kwamba ni mtoto wa chairman mtoto wake. Lakini inaonekana pia baadaye mumewe akaja kushtukia, na mumewe alivyoshtukia akaamua kufanya DNA kati yake yeye na Heju bwana. Lakini majibu yalivyokuja yakasema kwamba bwana dokta ndiye baba yake na Heju. Sasa kuanzia kipindi hiko baba akawa amefurahi sana kuhusu binti yake. Sasa leo baada ya kupata majibu kwamba binti yake Heju ana shida ya sukari ya kupanda, lakini pia bwana chairman naye ana shida ya sukari ya kupanda, akaanza kuwa na wasiwasi yamkini mume wake kipindi kile aliamua kubadilisha majibu ili asije akamuumiza mkewe na ijulikane kwamba Heju ni mtoto wake yeye. Sasa bi mkubwa akaamua kufanya DNA test kati ya binti yake pamoja na bwana chairman ili apate majibu na kujua kwamba je, mumewe alidanganya kipindi kile na kweli huyu ndiye baba yake na binti yetu mpendwa au la. Na sasa akawa amepata majibu bwana. DNA test inasema kwamba oya, kama unataka kujua ni nani baba yake na Heju, basi angalia episode inayofuata. Au vipi? Asante sana kwa kuangalia video hii, ninaomba ulike, lakini pia usiache kusubscribe kwa sababu ukisubscribe unatusaidia sisi kuendelea kupiga kazi kwa juhudi zaidi, au vipi? See you.